Hata mimi alinikuta nikasingiziwa nimekufa.
Mama yangu alilia sana, oh huruma mama, eti wanga wabaya, kweli wabaya, eti basi njoni pole pole waja, shida kujua na sikuzaliwa da, haunataka kidole kukaa, iwe fulana nijione shujaa.
Yo yo, Meja Kunta, Meja Power, stiki uwezo mia kamia. Yo, unatazama Kaskazini Mix. Ya, unamjua Waso, Wiso, Hizo.
Inawezekana lakini haiwezekani pia kwa sababu mimi sijawahi kufanya. Kwa hiyo siwezi kusema haiwezekani kwa sababu labda kuna watu wanafanya. Lakini inaweza nikasema inawezekana kwa sababu mimi sijawahi kufanya. Kwa hiyo inawezekana ikawa uchawi watu wanalogana, na pia inawezekana ikawa watu hawarogani. Kwa sababu mimi sijawahi kufanya, kwa hiyo naweza nikasema watu hawarogani, lakini kuna watu washawahi kufanya, naweza kusema watu wanarogana. Kwa hivyo inawezekana au haiwezekani.
Wanga ni kati ya nyimbo ambayo imekupa heshima kubwa sana katika Singeli na pia ni kati ya nyimbo ambayo imezidi kupendwa na watu wengi. Siku naifikiria hii nyimbo, ni idea gani ilikujia kichwani mpaka ukaona uje na jina la Wanga na usichague majina mengine kama tunavyojua katika muziki?
Idea ambayo ilinijia ni baada ya matatizo ambayo nilopata na maneno maneno ya watu na situation ambayo ilitokea ile, nikapata mawazo, nikapata na upeo wa kufanya kile ambacho nimekiimba kwenye Wanga. Kwa sababu Lavalava alikuwa ni msanii ambaye kwanza tunawiana toni, na pia ni mtu ambaye ilibidi nifanye naye muda mrefu. Kwa ilipotokea nafasi ya kufanya naye nikafanya, kwa sababu mwanzo nilikuwa tunakosana hivi, tukipata hivi flow hivi, tukawa chenga zinakuwa nyingi, lakini nilipopata nafasi ya kufanya naye nikafanya. Lavalava ni kwa sababu toni zetu zinaendana na pia nimempata kwa wakati ambao nilikuwa nahitaji.
Mtaani kuna maneno yanayosemekana ya kwamba una dalili za kuingia WCB. Hili lina ukweli ndani yake ama ni maneno tu ya watu?
Hapana, hilo halina ukweli, na mimi sio msanii wa WCB, na mimi sijasainiwa WCB, ila niko tu kwenye muziki, na WCB wamekuwa ni sehemu ya support yangu kubwa na wananisupport muziki wangu mpaka hapa nilipo, lakini hakuna ukweli kwamba nimesaini WCB au niko WCB. Hapana, sio kweli. Support ni kuhakikisha mimi muziki wangu unasogea, ndio maana waliamua kuposti kwenye page zao, page ambazo zinakuza muziki wao wao na kupromote wasanii wao kwa page zao ambazo wamezikuza ili kusaidia wasanii wao wazidi kusogea na wafahamike, kama kina Bakari, kina Salamu, kina Diamond wenyewe, Mbosso, nani waliposti. Lengo ni kusupport pia kazi ya msanii mwenzao ambao wa WCB na pia kusupport muziki wangu pia. Hapana, sio kweli. Na hata ule ukaribu nahisi umezidi sana, tofauti hata kipindi ambacho nimeachia Wanga. Naona sasa hivi tuna ukaribu zaidi na watu wa WCB kuliko hata kipindi tunafanya Wanga.
Mam ni kati ya nyimbo ambayo inapendwa iwe ni vijijini, mjini na sehemu kadha wa kadha. Na Mamu hiyo hiyo ukaamua kuja kuitolea remix, na baada ya kuitolea remix ukaona mchague Mr Blue. Kwa nini wazo lako lilikuja kwa Mr Blue na lisiende kwa wasanii wengine wa hip hop ama R&B?
Kwa sababu kipindi ambacho naachia wimbo wa Mamu nilikuwa nimeimba na nikaja nikakutana na management mpya. Kwa Mamu nilikuwa nimeuachia kipindi ambacho sina management, niko mimi tu kama mimi na niliuachia tu uende. Kwa management akaniambia hapa huu wimbo ni mkubwa, lazima tuufanyie kitu ili uzidi kusogea. Kwa ikaja pale kwamba tunafanya nini ili wimbo usogee. Wakasema kwamba hapa lazima tufanye collab, lazima tupate mtu mwingine ambaye mwenye nguvu ili wimbo uzidi kwenda. Kwa sawa, tutafanya. Ikaja kwamba tutafanya na nani? Lakini kwenye kuja kufanya na nani tukaja maswali mengi, lakini likatoka wazo akasema kwamba lazima tumpate msanii ambaye anachana kwa sababu unaimba. Tukipata msanii ambaye anachana mambo yatakuwa ni sawa sana, kwa sababu wimbo utakuwa umebalance, kuna melody na kuna mtu ambaye anachana. Kwa tukafikiria pale nani na nani, tulipata mawazo mengi, si jina lako nani nani, lakini tukapitisha Mr Blue kwa sababu Mr Blue hakuwahi kufanya singeli na pia ana fan base kubwa na watu wanampenda sana. Kwa hiyo tukaona Mr Blue anafaa sana kutusogeza.
Na ushawishi wako sio kuna mshawishi Mr Blue ya kwamba unahitaji kumweka katika nyimbo yako kama remix?
Wewe upande wake alipokeaje hiyo hali?
Mara kwanza ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni yani sio rahisi kuingia kwa sababu hakuwahi kufanya na alikuwa hajui hata atafanyaje kwenye huo wimbo. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni fan kwangu, alikuwa anapenda tu muziki wangu. Yeye na mama mwenyewe alikuwa anaipenda. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa sababu wimbo tayari alikuwa nao kichwani. Kwa ikawa rahisi kidogo kumuelekeza, ingawa sio rahisi hivyo, tulipata naye kidogo mshikeli ilikuwepo. Na mdogo wangu sasa mimi nitafanyaje hivi, unajua zile. Nikamwambia bro bwana fanya, utajua utafanyaje, ufanyaje tutafanya. Siku nakumbuka alikuwa sio ametoka sio kwenye issue za Fiesta sio zile. Akaniambia wewe upo wapi? Alikuwa na miamko unajua. Akaniambia upo wapi? Nikamwambia nipo home. Akasema tukutane kwa Bidadi. Chapo tukakimbilia kwa Bidadi tukafanya.
Collab mpaka leo ikaiti vile. Na mpaka sasa hivi mchango wako na Mr Blue anakusupportije kwenye muziki na ile nyimbo? Umeona nguvu yake kwa asilimia kubwa?
Ya nani kwa wimbo wa Mamu kwenye ya Mamu Busy alivyoongeza nguvu ndio watu wakajua kumbe kuna mtu anaitwa Meja. Kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanamfahamu Meja lakini hawamjui Meja ni nani. Yaani mtu anasikia Meja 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 kama kwenye wimbo lakini hajui huyu Meja yukoje, Meja yuko vipi hajui. Kwa baada ya kuwa na Busy akawa amesogeza sana jina langu juu, na pia baada ya video ikaenda sana kwa watu wakajua kumbe Meja yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Na pia support yake ni kubwa mpaka sasa. Hata leo hii leo ninavyoongea ameposti wimbo wangu wa Pipi, na mchana alinipigia simu akaniambia mdogo wangu wimbo ni mkali, wimbo ni noma, mimi nimejaribu kuusikiliza lakini yani siupatii jibu, yani kila nikijaribu kutafsiri nashindwa, hata sina jibu. Hem, nitumie ni post. Nikamwambia poa, nikamtumia na amepost.
Pipi ni nyimbo mpya ambayo sasa hivi upo nayo. Na kwa nini umeamua kuita Pipi, na ili Pipi limetokana na jina ama ni nini source kubwa mpaka ikawa Pipi?
Pipi ni kitu ambacho kinapendwa sana na watoto, lakini sio watoto tu, mpaka wakubwa wanapenda. Kwa ni kitu ambacho kipo katikati ya watu wote. Kwa mtu yeyote ukimpa pipi anaweza akapokea, haijalishi ni mtoto wala ni mkubwa. Pipi inakuwa inasimama katikati kati ya mtoto na mkubwa. Yeyote ambaye utakayempa pipi yani kupokea ni wajibu wake, kwa sababu si kibaya. Ni kitu kizuri ambacho anaweza kukitumia na akaenjoy, haijalishi umri wake. Kwa ndio maana nikauita wimbo wangu Pipi kutokana na maudhui ambayo nilioimba mule kwamba yani pipi naizungumzia ni pipi kwamba nawapa pipi watoto, si mziki changamoto hivyo, yani kwamba hii pipi ninayowapa ni yani naweza nikasema kama ni sijui si hata nizungumzieje. Yani naitoa kwamba bwana oya wanangu, hem chukueni pipi mkacheze nayo, yani hivyo. Hapana, mimi nakataa hilo kwa sababu ukisikiliza pipi naweza nikasema unaweza ukaangalia nyimbo zote za Singeli lakini huwezi kupata toni kama ambayo nimeimba Pipi. Na pia Mamu naimba kwa kurelax, lakini Pipi nilipata wakati mgumu sana wakati wa kurekodi pia. Ni wimbo ambao katika wimbo ambao umenipa kazi ya kurekodi ni Pipi, na nilirekodi kwa muda mrefu pia, nilipata na utabu. Na hata toni zake nimeimba toni za juu na baada ya juu nikapanda tena juu na sikushuka chini, lakini Mamu naimba flat na nakuwa nashuka narudi flat, nakuwa nashuka narudi flat, sijaimba juu. Lakini Pipi umeanza upo juu na umeisha upo juu, yani melodi yake ni ya juu tu na beat yake pia imechangamka.
Pipi sasa hivi inashika kasi sana na una mategemeo mengi sana kuhusiana na Pipi. Lakini kwa sasa hivi pia tunajua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatazamwa na vijana wengi sana na wanatamani kuona siku moja pia umewapa support. Na katika singeli hii upo kwa ajili ya kuelimisha ama na pia upo kwa ajili ya kutoa burudani kwa vijana na wazee pia?
Yani mimi nafanya singeli kwa sababu ya kusupport maisha yangu cha kwanza yaende, na pili nafanya singeli kutokana na mapenzi yangu binafsi ya nafsi, maana huwezi kukitoa kitu wakati wewe mwenyewe hujakipenda. Na nafanya singeli kwa sababu ya kubadilisha ile kari ambayo watu wameamini kwamba singeli ni mziki wa aina fulani. Ndio maana natumia nguvu sana kwenye kuandika, kutumia hivi ili mradi ni convince watu waamini kwamba singeli inaweza kufanyika na mtu yoyote, anaweza kaimba mtu yoyote. Ndio maana nafanya collab na watu wengi ambao watu hawazanii kama wanaweza kufanya singeli. Nafanya nao ili mradi watu waamini kwamba kumbe hata wao wana uwezo wakaimba singeli. Najaribu kutoa singeli kwenye maneno machafu yale ya nini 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 na kuweka kwenye maneno mazuri ili mradi yote asikilize. Akiwa mtoto atasikiliza, baba unaweza ukakaa na mpenzi wako ukakaa ndani mkasikiliza. Lakini kama wote tukiimba yale sijui kalia chupa vile vile, muziki unakuwa unalenga sehemu fulani. Naweza nikasema mimi siwezi nikawa niko home na mke wangu tumekaa ndani alafu na play wimbo wa singeli nasikia kama unabisha kalia chupa, sijui kama una hii sijui nini mke wangu ni mapanga nini.
Ujue, alafu nipo ndani na mpenzi wangu tupo ndani, alafu kalia chupa mapanga tena ni vitu ambavyo haviendani na sisi tulipo. Kwa hiyo najaribu kufanya kitu ambacho kinaendana na watu wote. Nikitoa wimbo, awe msela, awe muuni, awe bisho, awe mtoto, awe mkubwa, awe nani, awe nani, ana uwezo akasikiliza na akapenda, kwa sababu tunajaribu kuimba vitu ambavyo vipo kwenye maisha mtu wote kinamzunguka. Yaani hata sikumbuki ni ngapi. Nina show nyingi sana sana, na sijui hata, yani hata sikumbuki chochote yani kuhusu show, maana nilifanya nyingi, hata siwezi kusema ni ngapi. Mapokeo ya show ni mazuri, kwa sababu popote ambapo utaambia Meja yupo lazima watu wawepo, kutokana na watu wanapenda kile ambacho nafanya, na pia kwa upande wa show mapokezi ni mazuri hata kwa wale mapromota ambao wanaandaa show, na ndio maana tumepata show sio Bongo tu, tuna mashow mengi nje, mengi. Tumesimama kwa sababu ya matatizo ambayo yametokea corona, lakini tuna show nyingi nje. Kweli ni sawa na ni kitu kizuri pia, lakini pia sio wote tufanye, kwa sababu si kwamba kila tatizo linapotokea wote tuwe sehemu ya tatizo. Hapana. Ni mmoja akiimba, mwingine atafute njia nyingine na kufanyia nyimbo nyingine, wote tutumie njia moja. Kuna watu njia hii ya muziki hawaelewi, kuna watu hawasikizi nyimbo, kuna watu hawana muda na muziki, kuna watu hawana hivi. Kwa hiyo sisi tunatafuta njia nyingine ya kujaribu kuelimisha watu, ndio maana unaona tunaendelea sana muziki. Tukiwa tunaingia live kwenye page zetu, tunaelimisha watu kuhusu janga hili. Kwa wamefanya kitu kizuri wasanii wenzangu, na wameimba kupitia matatizo na wameelimisha, lakini sio sisi wote tuimbe kupitia matatizo. Hapana, sisi tutafute njia nyingine ya kuelimisha. Rayvanny ameimba, Box ameimba, nimeona wasanii wengi wameimba, lakini sio wote tufanye. Sisi wengine ndio tuende basi mashuleni huko, sisi wengine tuende kwenye vyombo vya habari, sisi wengine tuende huko, lakini wote tukiimba sehemu moja inakuwa sawa.
Meja, katika muziki wa Singeli tumeshuhudia baadhi ya wasanii wakijiita wao ni king of Singeli, yeah? Na hii kwako sijaisikia tangia umeanza muziki. Kwa nini wewe hujataka kujilinganisha na wale ama kujiita hilo jina? Kwa nini kwako hujaamua kuwa king?
Kwa sababu mimi sijiita king kutokana na mimi ni msanii, na msanii anafanya muziki, na muziki unapendwa na mashabiki. Shabiki yeye ndo ananijua huyu ni nani, na ndio maana shabiki hata akilala kwake akisikia nyimbo inapita atakwambia huyu ni nani, akipita mtu atakwambia huyu nani, huyu ni nani, kwa sababu yeye ndo anajua huyu ni nani. So mimi nahisi nikijiita mimi king itakuwa sio sawa, kwa sababu nimejiita mimi, lakini wale ambao wanafuatilia muziki wangu bado hawajajua mimi ni nani. Kwa wao ndio wenye mamlaka ya kujua mimi ni nani. Kwa wao ndio nimeachia jukumu hilo, wao ndio watasema wewe unapaswa uwe nani. Na unaweza kukuta mimi nikajiita king, kumbe mimi ndo ni mtumishi. Unajua, unaweza kukuta mimi nikasema mimi ni king, kumbe ni prince. Naweza nikasema mimi ni prince, kumbe mimi ndo king. Naweza nikasema mimi ndo nani king, kumbe kijakazi. Naweza kusema mimi ni hivi, kumbe hivi. Kwa watu ndo wanajua wewe ni nani. Kwa wao ndo wenye mamlaka ya kusema wewe ni mtu fulani, tunakutoa hapa tunakuweka sehemu fulani. Meja yule ambaye alikuwa anaimba yuko home, mashabiki wakasema wewe wakawa wanapinga kwenye comment, wanapinga hivyo, wananipigia masimu, sio kweli mdogo wangu, wewe sio kuimba hapo, lazima utoke uimbe sehemu fulani. Wakapambana, wakaninyanyua, nikawa hapo. Leo wamegoma tena, Meja sio hapo, kwa maana nimekuwa hapo. Leo ananiambia Meja, muziki inabidi uende mbele. Kwa wapambana, muziki unaenda, leo tunafanya mashow mbele. Kwa wao ndio wenye mamlaka ya kututoa sisi hapa tulipo na kupeleka sehemu nyingine. Kwa hata majina ya kujipa sisi wasanii tuna mamlaka yetu hapo kwa mashabiki. Shabiki ndo atasema wewe ni mtu fulani. Yeah.
Na kwenye Singeli una mpango wa kuhama katika uimbaji wa Singeli, labda ukaimba hip hop ama ukaimba bongo flava na vitu vingine kama hivyo, au unabakia tu kwenye Singeli mwanzo mwisho?
Hapana, kwa sababu nikihama tena kwenye singeli, nikiingia kwenye muziki mwingine, natafuta kazi tena kwa underground na kuja kuwa star, kwa sababu ni star wa singeli, nikiingia kwenye Bongo Flava mimi ni underground. Nitaanza tena kutafuta mashabiki wapya mpaka kuwa na mimi top. Hicho ni kitu kigumu kwangu. Muziki wangu hapa kwenye singeli na mashabiki wangu hawa waliokuwepo ndo hawa, nitawapa hiki ambacho wanachokihitaji wao, na nitaconvince mashabiki wengine waje, lakini sio kuwagawa mashabiki na kuwapeleka sehemu nyingine.
Mpaka sasa hivi Singeli ina mchango gani kwenye maisha yako?
Singeli na mchango mkubwa. Naona hata mawani navaa sasa hivi. Mchango mkubwa.
Mchango mkubwa sana, imebadilisha maisha yangu, imenitoa kwenye ule umeja mpaka leo naitwa MK, naitwa nani sijui naitwa nani, majina tofauti. Kwa hiyo imenibadilisha kutoka sehemu moja kutoka sehemu nyingine. Zamani nilikuwa naitwa Arif, leo naitwa Meja. Zamani nilikuwa naitwa hivi, leo naitwa hivi. Kwa hiyo Singeli ndio imenifanya niwe hapa. Singeli ndio imebadilisha mpaka sasa hivi navaa sawa, lakini nikiangalia clip zangu za mwanzo nilikuwa sina sawa. Sasa hivi navaa na suka, navaa PH on, lakini zamani nilikuwa sina sawa.
Okay. Tukiendelea ni kwamba hapo nyuma kuna ile hali ilitokea ya kwamba tukasikia ulikufa na vitu vingine kama hivyo. Katika familia yako ama nyumbani, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, hilo tukio lilipokeaje na wewe kiujumla ulikuwa katika hali gani baada ya kusikia hiyo?
Tukio sio zuri na alikuwa zuri kwa sababu kama shabiki amepanic, unajua nahisi familia imekufa. Kutokana na familia ndio watu wa ndani sana. Kwa hiyo issue ilikuwa ni ya taharuki ambayo sio nzuri, na kulikuwa kuna maneno kadha wa kadha yanaendelea. Kwa hivyo familia yangu ilipokea vibaya sana.
Na mpaka sasa hivi kwenye Singeli na baada ya ile tukio, umeona kama jamii bado imepokea vile vile ama au ulikuwa na wasiwasi na wewe kidogo?
Nimeachia pipi juzi, lakini mpaka sasa ina laki muda wa siku mbili, laki na kitu. Yaani kiasi gani, na bado sijafanyia interview, sijafanyia nini, sijafanyia nini. Kiasi gani watu wana support na wananipenda na wanapenda muziki. Kwa sababu kuna wasanii wakubwa mabigi na sio wa Singeli tu, wa Bongo Flava pia, lakini ukiangalia video zao utakuta viewers 50,000, 60,000, miezi mitatu minne siku. Lakini mimi ni msanii wa Singeli, nimetoa wimbo yaani leo ndo natimiza siku ya pili, kwa sababu niliuachia usiku sana. Unatimiza siku ya pili una viewers laki na kitu. Yaani ni hatua ya haraka nimepiga kwa siku mbili, kwa sababu kuna watu wana miezi na wasanii wakubwa kabisa, lakini wana viewers 50,000, 30,000 hivyo. Lakini mimi nimefikisha viewers, yaani ni kiasi gani mashabiki wamepokea wimbo wangu, na nimeachia wimbo tu asubuhi, mchana watu wanaimba. Kwa hiyo ni kiasi gani watu wako active sana mimi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, na pia sikuambia kwa sababu nilikuwa nafanya muziki, nilikuwa nafanya na washikaji, na sikuwahi kuwaza kama nitakuja kuwa msanii baadaye. Nilikuwa tu nikitoka chuo nikienda maskani kwa wanangu, wanangu zogo zogo, ukifungwa muziki tunaimba. Kwa sababu nilikuwa naimba tu madrasa, kuna huko kawa sio vizuri kwangu kushika mic na sio. Huko nashika mic kwenye kuimba poa, lakini kumbe mimi nitazingua vile washikaji wana enjoy. Mwanangu, kwa nini usiimbe mwanangu, hebu andika mwenyewe ufanye vile. Nikawa naandika, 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 lakini kwa siku kutoa wimbo. Siku moja niko maskani, bro akaja kutangaza shughuli yake, bwana naoa hivi. Ah, basi sawa. Kwenye shughuli akaniambia bwana nataka uje kwenye shughuli yangu. Nikamwambia sawa. Kweli siku ya shughuli ya bro nikaimba. Nilivyoimba ndo watu wote wakajua, ah, kumbe Meja anaimba. Kwa pale ikaanza Meja anaimba, Meja anaimba, Meja anaimba. Familia yangu ikawa ni fan kwangu wakati hawajui aloimba nani. Sawa, wanasikiliza nyimbo lakini hawajui mtu aliyorekodi nyimbo ni nani. Kwa hiyo ikawa inaenda hiyo. Hivyo mwisho siku ikawa sio ngumu sana kumwelekeza mama. Ingawa mzee ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu mnajua ujana tena, nikaachaga shule nikakimbia. Baada ya kukimbia shule, kwa mzee akawa aliposikia mambo ya Singeli akaona ah, huyu tayari kashapotea. Kwa hiyo tukawa hatuko sawa mimi na baba. Tukawa tunapishana sana. Hamna, unajua mahusiano ni kitu kizuri na ukiwa kama binadamu una mahusiano, lakini mahusiano pia sio mazuri kwa sababu tunaokuwa na mahusiano nao, tunaohusiana nao ni binadamu kama sisi. Kwa lazima tuwe makini sana kwenye mahusiano yetu. Unaweza ukamposti mpenzi au ukamweka hadharani mpenzi wako, end of the day akawa na mpenzi wake mwingine, ikawa mbaya kwako. Kwa upande wangu mimi bado kujihusisha na masuala ya mapenzi hivyo nini, ingawa nao wapenzi au naye mpenzi, lakini siwezi kuweka eti kwenye public bwana hii, hapana, na haiwezi kuwa hivyo. Labda huko mbele mbele inaweza ikatokea, inaweza ikatokea, sio muda mrefu, kwa sababu sio muda mrefu. Wasowiso tutaweka hadharani lini mahusiano yetu? Ya bado meneja yangu ameniambia bado kidogo.
Na katika Singeli vipi, una mpango wa kutoa album ama itakuwa ni ile tu back to back au imekaaje kwenye upande wako, ujipangaje kwenye hilo?
Albamu nitatoa na nipo kwenye mchakato huo, na pia yani nitarelease kwa ukubwa mkubwa, yani nikisema kwa ukubwa mkubwa, yani kwamba nimejiandaa na najiandaa siku zote ili kufanya hivyo, Na album tayari nimeshaiandaa na iko kwa studio imetulia. Ila naandaa tu kiasi cha kufanya promo hivi hivi, kwa sababu kwenye albamu yangu kutakuwa kuna vitu vingi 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 vingi. Kuna mashindano yatakuwepo, nitakuwa na wasanii wengi wakubwa, kwa sababu mimi niko karibu na wasanii wengi. Kwa support yao ambayo iko mgongoni kwangu ni hiyo kwenye muziki wangu. Kwa chochote nitakachofanya kwenye muziki wangu wao lazima wawe nyuma yangu. Kwa album nitaitoa muda wowote kuanzia sasa hivi. Muda wowote kuanzia sasa hivi na nitaifanyia promo. Kwa sababu sisi ni binadamu na muziki unazunguka. Na inawezekana akawa producer kama wakapenda Meja Kunta inawezekana. Inawezekana. Lakini don't know, kwa sababu mapromoter wangu wako juu yangu na wao ndo nawasiliana nao. Diamond anawasiliana na Swizz kupitia wimbo huu. Kwa hiyo yeye ndo mwenye majibu lake. Kwa rahisi yeye ndo mwenye majibu hayo. Ila mimi sijui kwa sababu mwenyewe namsikiza yeye. Kiniambia wa mdogo wangu issue imetiki. Niambia yapo. Tuna collab na Billnass na soon tutaiachia inaitwa Habaya. Siku hii, siku mbili hizi, siku tatu hizi. Yaani tutaitia sokoni, tutaitia mjini na tutaitia na video yake. Wategemee mazuri kwa sababu lengo la kufanya muziki ili tupendwe, na tukifanya muziki ili mashabiki zetu waenjoy. Kwa mimi naamini mashabiki zangu watafurahi kwa kitu ambacho ninachokifanya, na kama kuna kibaya ambacho nimefanya kwenye huo wimbo pia, kama ukiwa kama shabiki ni haki yako kuniambia, kwa sababu usiponiambia mimi nitafanya kwenye wimbo mwingine. Kwa mashabiki zangu waupokee wimbo wangu na waujaribu kuchunguza kwa umakini na wauelewe pia na wausupport, alafu waje waniambie kama kuna sehemu nimekosea, na kama nimepatia waniambie Meja umepatia. Usiamini kwamba leo kilichonikuta mimi wewe hakiwezi kukukuta. Usiamini kwamba kitu ambacho kimekukuta wewe mimi hakiwezi kunikuta. Haya ni matatizo. Yanapotokea matatizo unaweza kuongea vibaya kwa muda huo, lakini ukizidi kuwa mbaya basi umekusudia kufanya. Lakini kama ulikuwa ni shabiki yangu na ulinipenda na nilitoa wimbo ukaupokea na yakaja matatizo ukakasirika na ukasema unisupport, kwa nini matatizo yameisha usinisupport? Basi wewe utakuwa umezamiria na hukuwa unanipenda tangia mwanzo. Ulikuwa unasubiri nianguke ili unicheke, unisimange, uniziake. Lakini kama kweli una real love na mimi, matatizo ni sehemu ya maisha. Hata kwenye familia tunagombana. Hata wewe ambao unanichukia mimi leo, kumbuka na wewe ushawakosea watu. Kumbuka na wewe ushawahi kukosewa. Kumbuka na wewe ushawahi kufanywa vitu ambavyo yaani haujawahi kukusudia kufanya, hujawahi kukusudia labda pengine ukafanyia. Na ishawahi kutokea vitu ambavyo ukaambiwa umefanya na wewe ukiwa hujafanya, maumivu yake yanafahamika, kila mtu anajua, kwa sababu sote ni binadamu. Mimi naamini maisha ambayo yamenikuta mimi yamemkuta kila mwanadamu, sio kwamba mimi wa kwanza kukutana na vitu kama hivi. Kwa kama ukiwa ni shabiki kweli una mapenzi na muziki, huwezi kumchukia msanii eti kwa sababu ni labda una kitu chako kwenye mahusiano, ila matatizo ni sehemu ya kawaida. Kama ulisikia Meja amekufa ukalia, kwa nini umesikia Meja yuko mzima ukamchukia? Kama ulisikia Meja amekufa ukalia, kwa nini umesikia Meja yuko mzima ukachukia? Kwa nini usifurahi Meja yuko mzima na ukashukuru Mungu ukasema da, alhamdulillah, mtu ambaye anampenda yupo hai. Leo wewe unakuwa wa kwanza kuja ku comment matusi, kunitukana, kufanyaje? Je, ulihitaji nife? Labda ulitaka nife nipotee au nifanyaje? Au ulitaka nikirudi nisiwe Meja mimi, nisiwe Meja wa watu, nisiwe Meja wa Pipi, nisiwe Meja wa huyu ambaye unaniona hapa, au ulitaka nini? Kama lengo ulikuwa unanisupport ili niwe hapa, kwa nini leo niko hapo usifurahie mafanikio yangu? Kama uliamua kunisupport, basi amua kunisupport kwa moyo. Lakini ukinisupport alafu unagusha, unanisupport, unagusha, unasubiria Meja afanye vizuri umsifie. Meja akikosea umtukane. Kwa nini Meja anapokosea usio wa kwanza kupambania, Meja hapo umekosea, na ukamwambia Meja kaa hivi. Mimi nasubiria mashabiki waniambie Meja tunataka uwe hivi, usiwe hivi, ili nijue nifanye nini, kwa sababu mimi naishi kwa mashabiki zangu. La sivyo Leo nisingekuwa hapa, hata wanga nisingetoa baada ya matatizo. Nilichokifanya baada ya matatizo, nilitaka kudelete account yangu ya Insta, nilitaka kudelete kila kitu nifute. Na familia home, mzee akaniambia ukiona muziki unakuzingua, ukiona matatizo nyumbani, kwa sababu mimi zamani nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa nafanya mambo yangu kama unajua, nilikuwa sina mambo ya muziki, sina nini. Nilikuwa tu home. Kwa hiyo akaniambia baba, kituo kipo, njoo nyumbani, vaa viatu, cheza mpira. Na akili yangu na kwa stress ambazo nilikuwa nazo kipindi kile, kila kitu nikaona mimi muziki sifanyi tena. Nilikuwa nataka nichukue. Watu ambao wana love na mimi ya kweli waka mind. Wa kwanza Ibrahim Majiki alimind kabisa na mpaka matusi alikuwa anatukana, ananiambia nitakupiga hivi nini, mambo kibao, na akanichukua akanipeleka hotelini akanilipia kila kitu, nikakaa wiki nzima nimekaa. Good life. Mdogo wangu pambana, maisha ndio yako hivyo. Akanipa kwa saa mkubwa, akaniambia hivi fanya hivi hivi. Kweli leo ningekoma kipindi kile, ningeacha muziki, ningefanya wanga, ningefanya kitu, Swizz Beatz angeniona wapi? Swizz Beatz angenifollow saa ngapi? Vitu vyote vingetokea wapi? Lakini unapokuwa na love ya kweli na mtu, inamsaidia kuwa na confidence na inamsaidia kujua kwamba yeye ana thamani gani kwa mtu. Leo mimi napendwa tukano, naona kumbe hawa watu wananipenda kipindi ninacho, kwa kwamba nikiwa ni sina hawa watanikataa. Mimi tayari nitakuwa nishajijengea mafungu kwenye nafsi yangu kwamba kila siku mimi nifanye kizuri. Mimi binadamu siwezi kufanya kizuri kila siku, nitakosea, nitakosewa, kila kitu kitatokea kwenye maisha. Ukiwa kama shabiki, wewe ni jukumu lako kupambania maslahi ya msanii wako. Leo wewe ndo kwa Meja, Meja, wewe Meja, Meja usifanye hivyo. Huwezi kunipata comment, watu wanaona comment. Comment pale hadharani kwenye page yangu, tukana, lakini tukania kwenye mema. Tukana kwenye mema. Sio unatukana kwenye mabaya. Sio unatukana kwenye hivi. Utaona mtu anakuambia, anaandika pale, vipi kuzimu kunasemaje? Sijui nini kunasemaje? Nakuwa nasoma alafu namgusa tap kumwangalia. Namuona kanifollow. Naona kanifollow. Anahitaji kufollow, na follow back. Naona. Sasa huyo anatukana maneno yote. Lakini kwa nini bado anatamani kuangalia muziki wangu? Basi kwa nini watu ambao hawapendi muziki wangu wangeni unfollow? Nikabaki na wale watu ambao wanapenda mimi muziki wangu ili niishi nao wao. Kwa unaona, kumbe hata hao ambao wananitukana nao ni mashabiki zangu pia. Lakini wanapenda kupabulisha vitu kila siku vizidi kuwa vikubwa. Na wanapenda kuniona nachukia, wanapenda kuniona naongea, wanapenda kufanya hivi. Kwa unaona kuna, unajua hata kwenye familia kuna mtoto mmoja anakuwa mwema, kuna mtoto mmoja anakuwa mwema kidogo, mwingine anakuwa mbaya kabisa, hivyo tupo hivyo. Kwa mimi nimeshafahamu kwamba nina mashabiki wa aina fulani na fulani na fulani. Hicho ni kuishi nao. Yote mimi naishi nayo.
Kati ya kitu ambacho kinawacha watu mdomo wazi ni kutokana na show yako ambayo ulifanyia pale Maisha Club Mwenge, ambao ulikuwa umeshirikiana na Lava Lava. Sasa kuna jina ambalo kwa linatembea sana kwenye TV ya kwamba marehemu anayetembea. Hii nickname kwako hivi ni kweli ni marehemu anayetembea au hivi? Maana mtaani watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hii.
Hapana. Haiko hivyo. Na mimi hata mimi ile issue niliipinga, lakini kwa sababu isharuka kwenye TV na vitu vilishapostiwa, nikawa siwezi kuzuia kwa sababu vitu tayari vishatembea na watu wanaposti mitandaoni, kwa hiyo huwezi kuzuia, lakini sio jina zuri. Kifo ni sehemu ya mwisho ya mwanadamu, na hakika wenyewe kwa sisi Waislamu tunasema kullu nafsi zaikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Ni haki ya mwanadamu kuonja umauti. Kama unahitaji pepo, kama wewe ni mtu wa moto, lazima ufe ili upate haki yako, iwe moto iwe pepo, ila njia ya kupata hivyo vitu ni kufa. Kwa na sisi wote lazima tufe ili tupate hivyo vitu, kwa sababu wote tumeandikiwa vitu viwili, ni moto na pepo. Kuna mmoja anaenda kwenye moto, mmoja anaenda kwenye pepo. Unafikiri leo mimi nikitaka kwenda kwenye moto naenda? Nikitaka kwenda kwenye pepo naenda? Lazima nife ili nipate pepo, nipate au sijui, ingawa wote hatujiombei moto, lakini lazima nife nipate kile kilichokuwa stahiki kwangu. Kwa sio kitu kizuri na sio uzuri kumfananisha mwanadamu mwenzako na marehemu, kwa sababu marehemu haongei, marehemu hazungumzi chochote unachokijua wewe, marehemu haemi, marehemu hafanyi chochote. Kwa ukishamjua marehemu, marehemu ni mtu ambaye amefariki dunia na hayupo kwenye dunia. Leo unamuona mwanadamu mwenzako yupo, alafu unamuita marehemu, unahisi kwa Mwenyezi Mungu unajitengea fungu gani?
Sio vizuri kwa wanadamu wenzangu, sio kwa Waislamu, sio kwa nani, kwa binadamu kama mimi sio kitu kizuri. Huwezi kumwambia kumuita mwanadamu mwenzako marehemu. Kuna watu walikuwa na hukumu, wewe sio nini, Mungu akufanyaje wewe, sio nini. Sisi binadamu ana mamlaka ya kumhukumu mwanadamu mwenzake. Binadamu ana mamlaka ya kumhukumu mnyama. Ndio anatoa hukumu yake kwamba wewe leo nitakuchinja, nitakula, wewe leo nitakufanya hivi. Binadamu anaweza kuhukumu majani au mboga, hapa nitafyeka, nitafanyaje. Huwezi kumhukumu binadamu mwenzako. Na ndio maana ukimhukumu binadamu mwenzako, aidha kwa kuidhulumu nafsi yake au kwa kumdhulumu chochote, pesa, au kwa kudhulumu chochote, unaandikiwa dhuluma kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukitoa tu neno kwamba eti yule kwa nini asife? Hiyo yani wewe kwamba tayari ushajivisha lile joho la Israel kwamba wewe ndio utoe nafsi, wewe unatamani yule aondoke, yule abaki, yule afanyaje? Sio kitu kizuri na haipaswi kuwa hivyo wanadamu. Sisi wanadamu kazi yetu ni kufuata yale matakwa ya Mwenyezi Mungu, sio sisi kwa hukumu wanadamu wenzetu. Ni kitu ambacho hakiko sawa. Hapana, Chidi ni bro wangu, dadangu sana, lakini baada ya matatizo kutokea kila mtu kwa hili ndio maana sikumlaumu mtu. Kutokana na matatizo yalipokuja, kila mtu alipokea kivyake. Kuna mwingine alikasirika, kuna mwingine alistuka, kuna mwingine alilia, kuna mwingine alikuwa anaomba Mungu, naomba Mungu iwe kiki Meja awe hajafa. Kuna mwingine naomba Mungu hivi, kila mtu aliomba cha kwake. Kwa hujui Chidi kwa muda wake ilimkuta vipi hiyo kitu. Unaweza kukuta ilipomkuta wakati ambao ni mgumu kwake, labda alikuwa anahitaji sana uwepo wangu, ikamkuta. Kwa ikawa ni kitu kigumu sana kwake. Ilipokuja hii akapanic. Ndio maana akaongea hivyo. Kwa siwezi kujua yeye alichukuliaje, kwa sababu sijua nafsi yake.
Mmoja alikuwa ananitisha mtaani, nilikuta watu wanaongea sana, wakasema hivi, kwa nini huyu jamaa aliamua kujiita Meja jumlisha Kunta Afrika za Meja Kunta? Hivi kwa nini kitu? Hata mimi najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hilo jina.
Meja nilipata kipindi ambacho nacheza mpira niko home kule. Na nilikuwa kwa sababu kipindi ambacho mimi nacheza mpira timu ya wadogo nilikuwa navaa siri, nilikuwa team captain. Kwa hiyo ile mambo yangu ile uwanjani ile nikishafika mida yangu ile jioni, mimi nilikuwa mtu wa kuamrisha yani. Yaani nilikuwa napiga kelele, chapa. Yani ile chapa, yani kwamba chapa ni kwamba nikishakuwa nishakaa niko kwenye eneo langu, kwa sababu mimi nacheza namba 6. Nikishakaa kwenye eneo langu nikikwambia chapa ni chapa. Yaani kwamba huyu anayekuja huku asifike, yani wewe kula huko huko. Kwa alikuwa anachapwa. Kwa kauli yangu ile kanyaga, au nikina na muda wangu nikisema wewe muda wa ndago huu. Yaani kwamba huo muda uliofika ni muda mkanyagane, mtu akija mkanyage mguu ili mradi tusifungwe. Kwa ndo ilikuwa sawa watu huyu jamaa huyu kama amejaa jezi, yani kikosi chake akiambia kifanye hivi anafanya au sasa ikaanza ile wewe Meja nakuona Meja. Sawa bwana Meja, kwa nikiongea wewe wanangu chapa. Utasikia Meja kaongea. Unajua ile watu wanaimeza hivyo Meja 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 na Kunta. Kunta ni mtu mmoja anaitwa Kunta Kinte. Huyo mtu alikuwa na roho mbaya huyo mzee huyo hatari. Tunamjua. Kwa hiyo ile Kunta Kunta Kinte, kwa hiyo majina yote kaungwa, au jamaa kama Kunta Kinte huyu. Si unajua yani mtemi mtemi, unajua ule utemi utemi wake huyo. Ile jamaa huyu mtemi huyu, yani ile mtu wa kuchapa nini kwa ka jamaa Meja kweli Meja Kunta. Meja kwa yani ka jamaa huku mwingine itakuwa kina Kunta Kunta Kinte huko, huyu jamaa kama Kunta Kinte. Kwa mwingine jamaa kama jamaa Meja huyu jamaa kama Meja jeshi. Kwa kikosi chake anavyoongoza huyu huku Meja huku ndio kwa Meja Kunta.
Vipi sasa na washikaji mtaani, unaishije nao baada ya kutoka kimuziki na vitu vingine kama hivyo? Huwa unarudi mtaani kupiga nao story ama kwenye mpira pia unaenda kushiriki na vitu vingine kama hivyo?
Hapana, tunawasiliana sana na nakutana nao baadhi. Kwa kama hivi tupo hotelini, pia wanangu nipo hotelini, tunatumbukia, tunakuja tunapiga story, tunaishi. Lakini kwenda mtaani nashindwa kwa sababu naweza nikaenda, lakini siwezi kwenda pia kwa sababu sio mzuri, hasa kipindi hiki cha matatizo ya corona nini nini. Hata kwa wasanii pia wenzetu sio nzuri kutembea kwa sababu wao ni famous. Unaposogea sehemu watu wanataka kuone nini, unakusanya mikusanyiko nini nini vile, sio nzuri. Kwa ndio maana nashindwa kwenda kwa sababu hata nikienda itasalisha iko kitu. Hata nikifika Meja kaja, Meja kaja, Meja kaja, Meja kaja, Meja kaja, mwisho wa siku inakuwa sio nzuri na haipendezi kijamii wala ki brand na matatizo haya sio nzuri. Lakini kama matatizo yakiisha kwangu kule kama upepo.
Na vipi sasa hivi hapa tunajua janga kubwa lililopo ni la corona. Na wewe ni mmoja kati ya msanii, msanii ni kioo cha jamii, si ndio? Na wewe hapa ni mmoja kati ya watu wanaotegemewa kuielimisha jamii. Hii kwako umejipangaje kuambia Watanzania kuhusiana na corona?
Watanzania Corona ni kitu kigumu sana kukitafsiri ambacho kinaondoa maisha ya binadamu. Na corona ni tatizo la dunia. Kama leo tuliwaona watu mashuhuri, tulikuwa tunatoka nchini kwetu na tunaenda manchi ya watu kuenjoy na tukiamini kwamba wale nchi zao ni kubwa na zina vitu vikubwa, wanaweza kupambana na chochote. Na wazungu walitengeneza kila kitu mpaka kukawa kuna usemi hapa kati kwamba ukiacha Mungu, akitoka Mungu ni mzungu, alafu ndo unakuja watu wengine. Unajua kwa kwamba watu wakasema akitoka Mungu ni mzungu, kutokana nini? Mzungu alitengeneza vitu ambavyo haviwezekani. Mzungu alitengeneza mpaka binadamu akashindwa pumzi tu na roho akashindwa kumweka, lakini alishamtengeneza. Kwa kama angekuwa na uwezo wa kumweka roho angekuwa naye akashatengeneza. Kwa yani wale jamaa wana upeo sana, Mwenyezi Mungu amewabariki upeo, wanaelewa sana vitu vingi. Lakini corona wameshindwa kuidhibiti kwa muda na ikawa janga la dunia mpaka wakafunga watu, jamani msiingie, kutokana na kitu kiasi gani kiko serious. Kwa corona ni tatizo, na unapoambiwa lala ndani, jifungie, fanye hivi, fanye hivi, hata kama una pesa ya kula, lakini lala ndani, lala na njaa, kwa sababu unapolala na njaa unalala na njaa, lakini haulali ukiwa umefariki, kwa sababu haupotezi nafsi yako, ila unalala ndani ukiwa una njaa. Unapoambiwa nawa mikono, sio kwamba nawa mikono ukaona labda na mikono kwani mikono si yangu, lakini tambua kwamba hiyo mikono yako ndio sababu kubwa ya wewe kupata virusi na kupoteza maisha. Ukifariki wewe, sio kwamba serikali itapata sijui nini nini nini, kwa sababu hao ni maisha yako. Kwanza ni maisha yako. Serikali ina mambo yake, ina vitu vyake. Unapofariki wewe, tutahangaika ni sisi familia yako, tutatupa kazi, lakini sio serikali, kwa sababu kuna misiba mingine serikali hata haijui. Magufuli rais, mheshimiwa rais yuko Ikulu, siku tunazika. Unajua kutokana na nini? Yani hajui kwamba hata kama kuna mtu kafariki Mbagala, kafariki wapi, sio kwamba kila anafariki anajua. Ila ndio maana akatoa tamko kwamba Watanzania tujichunge na hili gonjwa, tufate maagizo na tusilete mzaha kwenye hili, kutokana haya ni matatizo na anakulinda wewe na nafsi yako, ili usije ukapata matatizo ukapoteza uhai wako, kwa sababu sisi binadamu tunaishi. Kwa tukipata matatizo yakitokea kama hayo virusi tukipata, hatuishi tena, tunapotea. Kwa kile kitendo cha kupotea ndio itakuwa ndio tushapoteza na historia yetu kwamba hakuna. Ndio maana watu mtu anakufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, watu wanafanya mambo mengine. Sometimes mtu anakufa tunaondoka kuzika na kufanya mambo mengine, kutokana ukiondoka umeondoka. Kwa hiyo ni nafsi yako. Kila mtu anasema yala binafsi yako, yala binafsi yako. Hiyo si yeye nafsi yako kwenye hili. Tuogope, haya ni matatizo. Si wenyewe tunajifungia ndani.
Hivi Meja, unaamini kama kwenye muziki kuna uchawi? Wewe unaamini hivyo? Kwenye muziki huwa kuna uchawi ama ushirikina kwenye muziki upo? Wewe unaamini kitu kama hicho?
Uchawi upo na hamna, kwa sababu kwa anayefanya anaona upo, lakini kwa asifanya anaona hamna. Kwa hiyo uchawi upo na hamna pia.
Sile wanga, ile wanga kwako ilikuwaje? Wanga.
Mwanga sio lazima awe ni mchawi. Mwanga ni mtu wote mwenye husta, mtu wote ambaye hapendi mtu fulani afike, yani mwenye nafsi ambayo yani haina mapenzi na mwanadamu mwenzake, kwamba akisema ile bwana huyu jamaa asifike, afu jamaa anajishaua huyu, zile ni husta za nafsi. Jamaa huyu hivi, kwa nini mbona jamaa anakuwa star? Jamaa mbona ana gari? Huyu gari kalipata wapi? Mimi sipendi wewe. Ile ni husta. Yani nafsi yake tu ndio iko hivyo, ina kinyongo na kitu cha mtu. Ule ndio uchawi. Shirki sio lazima mtu aroge, shirki sio lazima. Shirki ya nafsi inatoka.